Serikali kupitia shirika la umeme nchini TANESCO limewasha mitambo mitatu inayochakata umeme kwa kutumia gesi katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Felchesmi Mramba ameomba radhi kwa wananchi kwa kuchelewa kuwaka kwa mitambo hiyo kama walivyotarajia hapo awali na kusababisha upungufu wa umeme nchini. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa kamili.
Mafundi wakiwa katika eneo la kazi sehemu ya Ubungo jijini Dar es Salaam wakiwa na furaha baada ya kufanikiwa kuwasha mtambo mmojawapo kati ya mitambo mitatu ambayo imewashwa na kuingiziwa gesi itakayozalisha megawati 90 kwenye gridi ya taifa. Felchesmi Mramba ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO.
Watu wengi ambao walikuwa hawapati umeme kwa sababu ya zoezi hili na mazingira haya tuliyokuwa nayo wataanza kupata umeme. That means kwamba megawati 90 mpya leo hii zinaingia kwenye gridi ya taifa. Na megawati 90 mpya maana yake nini? Ni karibu asilimia 40-50 ya upungufu wa umeme ambao ulikuwepo katika kipindi hiki. Kwa hiyo kutakuwa na tofauti kubwa.
Lakini pia akaelezea madhara yanayoweza kupatikana kwa kuwasha mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi kwa wakati mmoja.
Baada ya kuingiza megawati 90 za leo, tutaishia hapo kwa leo. Hatutawasha mtambo mwingine, tutaipa kama siku tatu system hiyo kustabilize na kumonitor valves zina behave vipi, mabomba yana behave vipi, and then tarehe 23 tutaingiza tena megawati 40. Zikishaingia megawati 40 tutazipa siku kama mbili tena kuangalia, baada tutakuwa tumefikisha megawati 90 ongeza 40 130, tutaanza kumonitor hali ikoje. Baada ya hapo tutaingiza tena megawati 35 nafikiri tarehe 28. Zikishaingia tunajipata kama siku moja au mbili kumonitor, and then tutaingiza megawati 40 tarehe 30. Tutamonitor hali ikoje. Baada ya hapo kama wiki moja tena baadaye tutaingiza megawati 70 za Kinyerezi. Kwa hiyo kwa kifupi, kuanzia leo na kuendelea mtaona mabadiliko makubwa kila megawati hizo zinapoingia, na hali inazidi kuimprove, zinaingia nyingine, hali inazidi kuimprove, na yote hiyo tunaifanya kwa kufuata ushauri wa kitaalam ili tusiingize kila kitu mara moja and then tukadamage mifumo hii ambayo yote ni mipya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, Dr. James Mataragio amesema wamechukua muda kidogo kuifikisha gesi na kuwasha kutokana na kusafisha mitambo ili kuiweka katika hali nzuri.
Zoezi lilokuwa linafanyika hapa ni la kusafisha hilo bomba kabla hiyo gesi haijaingizwa kuwasha hiyo mitambo, na I hope kwamba kuanzia leo jioni tutakuwa ule mgao wa umeme tumeanza kuupunguza moja kwa moja.
Huu ni mmoja kati ya mitambo ambayo inazalisha umeme kwa kutumia gesi hapa katika eneo la Ubungo namba 2. Na mtambo huu ni miongoni mwa ile mitambo mitatu ambayo mpaka leo imewekewa gesi ambayo itazalisha umeme kiasi cha megawati 90 ambacho kitasaidia kupunguza tatizo la umeme hapa nchini. Nikiripoti kutoka eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, naitwa Grace Kingalame wa TBC.